Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama tulivyoanza misa yetu kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa miaka 10 ya parokia yetu, na ndio maana tunapomshukuru Mungu huyu tunaangalia nyuma tulikotoka, tunaangalia tuliyoyapitia, tunaangalia tuliyofaulu na tunaangalia yale ambayo tumefeli. Na ndio maana tunapoadhimisha hiyo miaka 10 tuangalie mbele tunaendaje. Kwa tunaangalia tulikotoka, tunaangalia tulipo na tunakoelekea. Yale ambayo tulifeli tuweze kuyarekebisha, yale ambayo tumefaulu tuendelee kumwomba Mungu atudumishe katika hayo, na tuweze kuiona njia nzuri ya maisha yetu yanayokuja miaka mingine. Tunaangalia Ukristo wetu, tunaangalia jumuiya zetu, kanda zetu, familia zetu, namna zilivyo mpaka leo kwa miaka hii 10. Na tunaangalia hasa tukiwa tunatathmini maisha yetu kama Wakristo, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kila mmoja katika utendaji wake na wajibu wake kama Mkristo. Kila mmoja wetu anaangalia hayo yote kama shahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo, katika tathmini hiyo, kila mmoja anaangalia amefaulu vipi na sehemu gani amefeli, na aweze kufanya nini kuelekea mbele ili kujenga parokia yetu inavyotakiwa, parokia ambayo ni familia ya Mungu, familia iliyojaa upendo, familia iliyoimarika katika imani, na familia ambayo inatembea pamoja kama ushirika, na kila mmoja anashiriki, na familia ambayo inashirikisha yale ambayo inayafanya kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kwa tunaangalia yote haya tunapoenda katika maisha yetu ya baadaye. Tunaangalia vyama vyetu vya kitume, tunaangalia uwaka wakoje, tunaangalia watoto wetu wanaotufuata kama uwaka, tunaangalia utoto mtakatifu. Je, watoto wa kiume wako wangapi? Nini kinazuia wasiwe wengi? WAWATA wanajiangalia vile vile, watoto wetu kule wako wangapi? Mbona wako wengi? Na kuna shida gani katika uwaka? Nguzo hii tunasema nguzo imara ya hekalu la Bwana. Nini kinachotokea? Tunaangalia maadili yetu, tunaangalia imani yetu, kama ni watu wa kutangatanga au ni watu ambao tumesimama imara, tunao msimamo mzuri wa kumwelekea Mungu, kumwabudu katika kanisa letu moja takatifu Katoliki la mitume. Tunayangalia yote hayo. Na ndio maana masomo yetu ya leo katika Dominika hii ya 5, tunapomshukuru Mungu kwa miaka 10 ya parokia, wazo kuu linatokana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anayowaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi na mwanga wa ulimwengu. Aliwaambia hivyo, anatuambia sisi, anatuambia katika safari yetu hii ya miaka 10 na safari yetu tunayoiendea tena, ninyi ni chumvi na mwanga wa ulimwengu. Tunaiangalia chumvi na tunaangalia mwanga, na vyote hivi tunaviangalia kwa umuhimu wake, lakini vile vile tunaangalia sala zetu, pengine ni za kubabaisha. Yaani sala zetu hizi tunampelekea Mungu, pengine Mungu mwenyewe hatumjui, na kwa sababu hiyo tunajibwaga tu, hatuelewi tunachokifanya. Na kama ni lipo hivi, basi tunaangalia uwezekano wa kuongeza bidii ya kumjua Mungu zaidi.
Na bidii hii ni bidii ya kusoma neno la Mungu, kulielewa, kulitafakari na familia, na kuliweka neno la Mungu dira ya familia inayoongoza malezi ya watoto wetu, inayoongoza imani yetu na inayotulinda sisi, na ni mwanga ambao tunatembea nao katika njia na tunaiona, tunamwendea Mungu, tunamwendea Kristo Mwokozi wetu. Kwa hiyo lazima tuangalie yote haya. Na katika hili Yesu anaposema chumvi ya ulimwengu na mwanga wa ulimwengu, tunaoangalia ulimwengu ni ulimwengu wa binadamu, ni ulimwengu tuliomo sisi. Maana yake tunaangalia ulimwengu huo wa maadili, tunaangalia ulimwengu huo ambao ni wapinzani wa imani, na kwa sababu tunaangalia ulimwengu huo, na sisi wafuasi ndio tuwe chumvi na mwanga katika ulimwengu huo, ulimwengu wa kukatisha tamaa, ulimwengu ambao ni geugeu, ulimwengu ambao unaharibu watoto wetu. Tunaangalia ulimwengu, na huo ndio tunaitwa kuwa chumvi na mwanga. Na tukisoma Injili ya Yohane sura ya 17 tunakutana vizuri kabisa na sala ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika sala hiyo kuna mambo kadhaa ambayo yanasisitizwa katika sura hiyo ya 17. Kwanza anasema wafuasi, anawaombea hao kwamba ni wa ulimwengu lakini sio wa ulimwengu, kwa sababu hawa wamewekwa wakfu, na wamewekwa wakfu kwa ile kweli, kama alivyosema uwatakase kwa ile kweli, na kweli ni neno la Mungu. Na yeye mwenyewe anasema niliwapa neno, baada ya kuwapa tu neno ulimwengu ukawachukia. Na anasema vile vile siombi wafuasi hawa watoke katika ulimwengu huu, bali wawepo hapa hapa waweze kushuhudia, waweze kuwa mashahidi. Na ndio tunakutana sasa hapa, ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Chumvi tunafahamu kazi yake ni kukoleza, kuleta ladha katika chakula kiweze kulika, ni kazi ya chumvi. Mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo anakoleza, mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo analeta ladha katika maisha kwenye ulimwengu huu ambao wapo wengi waliokata tamaa, wako wengi walio na huzuni, wako wengi ambao wamefarakana. Muumini huyu, mfuasi huyu alete ladha ya maisha hapa, akoleze maisha hapa, yaonekane ni maisha, ni zawadi kutoka kwa Mungu na si ya kukatisha tamaa. Ndio kazi ya huyu mfuasi wa Kristo. Na kama ipo hivyo, barake lazima ajitambue vizuri kama yeye ni balozi anayemwakilisha Yesu katika maisha yake. Anambeba huyu katika ulimwengu huu ambao unampinga Kristo. Yeye anambeba watu wamuone Kristo kwake katika maisha ya familia. Familia inayoishi maisha ya Kristo, watu wamuone Yesu pale. Katika maisha ya huyu ambaye yuko kazini, anafanya kazi zake, watu wamuone Yesu katika kazi zake, kwa uadilifu wake, kwa bidii zake, kwa nidhamu yake. Katika kuongea, watu wamuone Yesu kwa maneno yake anayoyachagua, si matusi, si mropokaji, si mchafuzi wa kuchafua wengine, si msengenyaji. Watu wamuone Yesu kwa akoleze sehemu ambayo hakuna amani, Awe yeye ni mleta amani. Tunaona kabisa kisehemu hiki kimechukuliwa tu baada ya heri 10, heri 8 alizozitoa Bwana wetu Yesu Kristo. Heri 8. Heri walio masikini wa roho, heri wapatanishi, yote haya. Kwa hiyo muumini mfuasi wa Yesu anafanya yote hayo na anaonyesha maisha katika sehemu ambayo yanaonekana kwamba watu wamekata tamaa, wawe na matumaini, arejeshe matumaini. Penye mafarakano alete amani, analeta radha. Wenye huzuni wawe na furaha, waweze kuishi navyopaswa kama watoto wa Mungu. Hiyo ndio kazi ya mfuasi, kama chumvi inayoleta radha, inayokoleza. Na kwa sababu hiyo, ili afanye hivi, ndio maana anasema kwamba atakuwa balozi. Balozi huyu ni yule anaye kwanza anapeleka ujumbe, na vile vile namna anavyopeleka ujumbe, amevaeje, maneno anayoyatumia katika kupeleka ujumbe, na anayo adabu na heshima kwa wale watu anaowapelekea ujumbe. Anamwakilisha huyu ambaye ni Yesu. Anamwakilisha Yesu huyu kwa watu hawa. Kwa hiyo lazima awe balozi mzuri. Huwezi ukaenda kuhubiri neno la Mungu kama Paulo anavyotuambia kwa majivuno. Huwezi ukaenda kuhubiri neno la Mungu kama Paulo anavyotuambia kwa kutumia akili yako na kujiona wewe ni wewe. Huwezi kuhubiri neno la Mungu kwa kiburi na kuwadharau watu. Hawatakuelewa na utawakatisha tamaa. Kwa sababu hiyo ndio maana wewe ni wa kwanza. Wewe ni wa kwanza kuonyesha adabu njema. Adabu njema hiyo, unyenyekevu wako, na utambue kwamba unachokihubiri si cha kwako, umetumwa. Na kwa sababu hiyo uwakilishe inavyotakiwa. Watu watakuelewa, watu watakupokea, na watu watavutwa na wewe. Na kwa sababu hiyo utakuwa chumvi katika sehemu. Kazi ya chumvi nyingine ni kulinda. Wakati wa huko nyuma tukiangalia katika historia zetu hatukuwa na mambo haya ya friji, sijui nini, hatukuwa nayo hii. Sasa wewe vyakula vyetu ili viwe na visiharibike unafanya nini? Wanatia chumvi. Kwa kazi ya chumvi ni kulinda. Na mfuasi huyu ambaye ni chumvi ya ulimwengu analinda nini? Imani. Analinda imani yake na anaitetea imani yake na anaiishi imani yake. Huyu ni chumvi. Na ndio maana sasa ukianza kujitathmini mwenyewe sasa, mara ngapi umekuwa chumvi ukalinda matakatifu uliokabidhiwa, au ni wa kurukaruka? Ndio maana katika somo la kwanza tunakumbushwa bado wale Waisraeli walipotoka utumwani Misri waliweka malengo. Tunapoenda kwenye nchi yetu ya ahadi tuliyokuwa tumepewa na tulikuwa utumwani kwa sababu ya udhaifu wetu, sasa tutaanza upya. Cha kwanza tufunge na tumrudie Mungu na tuweze kufanya vizuri. Wakafunga, wakasali, matokeo hawakuyaona. Hawakuyaona. Ni sasa na muumini ambaye anatumia maji ya baraka lakini anasahau yule aliyebariki maji, kwamba ni Mungu anabariki. Na kwa sababu hiyo, wa kwanza, wakati natumia maji haya nina imani kubwa kwa Mungu wangu. Ninayo imani kwa Mungu. Nayo tumia maji haya yamebarikiwa, ni baraka ya Mungu hii. Nina imani naye. Lakini umefanya lete maji ya baraka, lete maji ya baraka, hayatakusaidia kwa sababu wewe huna imani kwa Mungu wako huyu aliyebariki maji haya. Unapotembea na rozari yako utumii usali, umeiweka tu, ni pambo tu kama mapambo mengine, lakini haikusaidii. Rozari ni kwa ajili ya kusali, na maji tunayotumia ni unajua kwamba ni Mungu Ambaye amebariki, ni baraka yake, ni kisakramenti hiki, tunamwamini Mungu huyu. Kwa hiyo utaona kwamba inaenda hivyo, na kwa sababu hiyo Waisraeli walisahau hicho kwamba cha kwanza ni hicho. Kwa hiyo wameona hauna matokeo, hamna matokeo yoyote, wakaanza kukata tamaa. Na ndio maana anaingia Nabii Isaya katika somo la kwanza, si tatizo la Mungu, ni tatizo lenu ninyi. Ninyi wenyewe ndio mna tatizo, kwa sababu kuna kasoro. Huwezi ukasema kwamba mimi nafunga wakati huna habari na maskini, huna habari na yule anayetembea uchi, huna habari ambaye ana njaa, alafu unasema unafunga. Unafunga nini? Maanake ndio maana wakati fulani tunapoingia kipindi cha Kwaresma tunasahau hilo. Nafunga na leo mimi sitakula chakula cha mchana kwa Kwaresma nzima. Haitoshi. Kwa nini sitakula chakula cha mchana kwa Kwaresma nzima? Maanake ule mlo wa mchana ambao ningetumia pesa ile ni kwa ajili ya maskini, ni kwa ajili ya yatima, ni kwa ajili ya watu wasiojiweza. Matendo ya huruma ndio tunayoambiwa hapa. Kama unaangalia yote kwa mtindo huo, nuru, tunaambiwa nuru itakuzukia, utaiona nuru, utaona unapomwita Mungu wako anakujia. Na ndio maana hata katika maisha yetu tuna novena nyingi sana. Tunasali novena, lakini wakati mwingine hata hujaungama, umejaa dhambi za mauti, lakini unasema ninaanza novena. Sasa unaanza novena unamuomba nani? Wakati wewe mwenyewe uko katika dhambi hizo. Cha kwanza kujitakatifuza, kuungama dhambi zako, na uanze novena yako na malengo yako umwelekee Mungu. Na kwa sababu hiyo cha kwanza ndio hicho, kujali haki. Ndio tunavyoambiwa katika somo la kwanza hili, kumbuka hayo kabla ya yote, kujali haki. Na ndio maana unapokuwa ni mtunzaji wa matakatifu uliokabidhiwa toka unabatizwa, unajua kabisa ninapoenda kuungama, ninaenda kujibwaga mbele ya Mungu, najifunua nilivyo, ili mzigo wangu uweze kuondolewa, niishi vizuri. Na ninapoenda kukomunika, naenda kumpokea Yesu. Lakini si kwa ajili ya majaribu, si kwa ajili ya mazoea. Na katika hayo hatutaona utofauti wowote katika maisha yetu, na hatutaona mabadiliko yoyote. Na ndio maana kila mara katika maisha yetu lazima tujitathmini vizuri, na malengo tunayoyaweka lazima mwisho wakati tuyatathmini, tuangalie tumefaulu, tumefeli. Si swala tu nimeweka 1 2 3, nimefanya, nimetimiza, sijatimiza, basi shauri yako. Haitatusaidia. Kutunza matakatifu, kutunza imani yetu Katoliki ni kuishi kama Mkatoliki, si yule ambaye anasema kwamba Mungu ni mmoja yule yule tu, unajirusharusha Desemba mbalimbali. Mungu si mmoja. Mimi naenda kwenye nyumba ya Bwana, yani maana wewe nyumba ya Bwana iko wapi? Tuangalie yote haya katika tathmini ya maisha yetu. Mimi na wewe ni chumvi ya ulimwengu, kukoleza, kuweka ladha ya maisha katika ulimwengu huu geugeu. Kwa sababu hiyo tumeitwa sisi kwa ajili ya huduma hiyo kuonyesha ushuhuda na kuwa mashahidi wa Kristo, tuonyeshe ushuhuda kwa maneno na maisha yetu kwamba Kristo yupo nasi na watu waweze kuona. Lakini vile vile tunaitwa kulinda yale ambayo ni ya kwetu, tuwe walinzi wazuri, kulinda imani yetu, imani Katoliki. Na katika kulinda huko kuweza kuikuza, kuitajirisha kwa kusoma makala mazuri, kusoma neno la Mungu, kufuatilia vizuri mafundisho ya kanisa na kufuata maelekezo, kuwa msikivu, kuwa mtii kwa yale ambayo unaelezwa na Mungu mwenyewe, ndipo utakapoenda mbele. Ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Lazima tujue kwamba mwanga hautokei tu hivi hivi. Mwanga una chanzo cha mwanga. Na ndio maana unapoangalia chanzo cha mwanga wakati fulani unaweza kupofuka macho. Nenda tu nje hapo uone, uangalie kwenye mwanga, weka hivi macho uone. Sasa sisi ni mwanga.
Na mwanga huu tunaupata kwa Kristo mwenyewe, kwa neema zake katika maisha yetu. Mwanga huu tunaopata huko, sisi ni mwanga sasa, na ndio hawa tunawamulika wengine. Tunaambiwa kabisa kwamba mji ulio juu unaonekana, uwezo ukajificha. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni matendo yale tunayafanya. Matendo yetu ni matendo gani? Yule ambaye anatenda matendo ya hovyo hata siku moja aweza kufanya mbele ya mwanga, anajificha. Ninasema kama we ni mwanga, kwa sababu ukisema we ni mwanga alafu umejificha chini au sijui umewasha taa, kwa mfano inayotolewa unaweka chini ya pishi, sasa kazi yake ni nini? Hiyo taa yako hiyo maana yake nini? Inakusaidia nini? Na Yesu Kristo anatuonyesha kabisa kwamba kuwa mwanga ni maisha yetu tunayoishi, kwamba watu washuhudie kwamba ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sio kuishi tu inavyotakiwa, yani tunaishi mradi. Uwezo ukatofautisha Mkristo na mtu ambaye ni wa kawaida ambaye ni mpagani tu. Na ndio maana tunaangalia katika ulimwengu wa leo, tunaongelea uinjilishaji wa kina, kwamba tumezoea mno kiasi kwamba na ubatizo wetu na maisha yetu tulio nayo tunaishi kama Mungu hayupo. Tunakomunika, tunafanya yote hivi, lakini dhambi tunashindwa kufahamu ni ipi na vitu kama hivi. Sasa uinjilishaji wa kina uweze kukumbuka yale ambayo ni muhimu kwetu na maisha yetu, kwamba yanawaangazia wengine na si tunakuwa kikwazo kwa wengine, bali tunakuwa ni watu wa kuonyesha njia ya kumwelekea Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha miaka 10 tuangalie hayo, tumwangalie kila mmoja, si kikwazo kwa mwenzake. Tuangalie maendeleo ya kanisa letu, tuangalie maendeleo ya parokia yetu, tuangalie uimara wetu wa imani, tuangalie ukatoliki wetu, na tuwasaidie wengine ambao hawajielewi na hawajitambui, ndio maana wanatangatanga huku na kule. Tuangalie yote hayo yatusaidie kwa ajili ya kwenda mbele. Bila shaka kama parokia mnayo mipango mingi, na ndio maana katika mipango hiyo mna kanisa, mnataka muweke paving hapo nje hapo, msikanyage matope mnapoingia kanisani, mnataka barabara zenu ziwe nzuri, mweka mipango hiyo yote yenu kwa ajili ya maisha yenu. Lakini kumbukeni kwamba mnao wajibu mkubwa wa malezi kwa watoto wenu, malezi kwa watoto wenu, na malezi haya ni uangalizi, ulinzi wa watoto wetu, kufuatilia maendeleo yao na kuhakikisha kwamba wanaishi inavyopasa kama binadamu. Nimeongelea mambo ya ulimwengu huu. Tukiona na kusikia sehemu mbalimbali, tunaona kwamba ulimwengu unaanza kukiuka ile mipango ya Mungu. Na tunaangalia jinsi watoto wetu wanavyofundishwa mambo ya ajabu na ulimwengu huu. Mambo ya ajabu haya ndio yanayokuja kwenye familia zetu. Sasa tusipokuwa karibu na watoto na tusipokuwa na muda na familia, tukajidai tuko bize, tunaharibu kizazi cha Mungu na haribu kizazi cha kanisa linalokuja. Haturithishi ile imani thabiti, imani Katoliki. Nilikuwa naongelea mwanzo, wakati naongea nasema ukiangalia utoto mtakatifu, nikisema kwamba utoto mtakatifu mpo, wamewapa chai, mmekunywa chai nyumbani? Sasa tupo kabisa. Na nyie ni utoto mtakatifu? Nyie huko ni utoto mtakatifu? Ni utoto mtakatifu? Waumini mnasikia eh?
Wao hawa watoto hawa ni Wakatoliki hawa, sio utoto mtakatifu. Maana yake nini? Miaka 10 hawa hapa wanasema nyinyi utoto mtakatifu? Ambao ni utoto mtakatifu kuonyesha mkono. Sio nyie hawa. Kuna utoto mtakatifu hapo? Mnayo kazi eh? Mnayo kazi. Haya, hapa naomba watoto wa kike waonyeshe mikono. Wewe ni mtoto wa kike wa kiume? Watoto wa kiume waonyeshe mikono. Waumini mnaona eh? Uwaka mpo. Utume wa wanaume. Utume wa wanaume. Wewe jamani, hiyo sauti sio ya miaka 10. Utume wa wanaume. Mmeona? Watoto wa kiume wako wapi? Watoto wa kike wa kike hebu nyosha mikono tena. Watoto wa kiume nyosha mikono. Mnaona? Kazi kwenu. Miaka 10 hii tunapoenda mbele tunaendaje? Mbona watoto wa kiume si wengi kwenye utoto mtakatifu? Hili ni swali la kwanza ambalo linawahusu wanaume. Swali ambalo linawahusu wote. Mbona watoto waliobatizwa Katoliki wanasema sio utoto mtakatifu? Nini kinaendelea? Ni malezi yapi? Kwa hiyo ninyi ni nani? Ni viwawa. Kwa hiyo lazima muangalie wazazi. Nikisema kwamba uwaka wanyoshe mikono. Wanyoshe mikono, tunataka tuone na tusalimie uwaka humu ndani. Unaweza kushangaa wanaume wengine hawanyoshi mikono. Haya, tushushe. Ni makusudi tu hiyo, kwa sababu kuna watu wengine wanasema mimi sio uwaka. Wewe ni nani sasa Mkatoliki huyu? Ni WAWATA au? Manake uwaka ni wanaume wa Katoliki. Na wewe kama ni Mkatoliki uwezo ukasema kwamba mimi sio uwaka. Wewe ni nani sasa? Una utambulisho? WAWATA wanyoshe mikono. Haya. Jamani, mnaona eh? Mimi nafurahi tu kwamba watoto wenu mmewavalisha kofia nzuri. Manake WAWATA ange wa overtake mkashangaa wamevaa kofia za WAWATA. Hata watoto wa kiume wamevaa kofia za WAWATA. Sasa sema, hao jamaa vipi hao? Kwa lazima muangalie. Naona jamani? Sasa tukija kwenye kwaya, hii kwaya ni kwaya ya kuna kwaya ngapi humo ndani? Kwaya ya Mtakatifu na Yohane Paulo wa pili. Mtakatifu Agustino, onyesha mikono. Ndio ninyi tu. Ndio ninyi tu. Nikimaanisha yani sio hapa mni nyinyi tu, lakini huko nje huko mnapoimba ni ninyi tu. Haya, Mtakatifu Yohane Paulo wa pili. Na ninyi ni ninyi tu. Wengine wako wapi? Mnaangalia miaka 10 hiyo. Kwa hiyo muangalie hiyo. Wangapi wamerekodi tayari? Mtakatifu Agustino, mna album mpya? Hao ndio ile nani, njoni kwangu, ndio hiyo. Ndio hiyo tu. Nini kinaendelea? Miaka 10. Na nyie Yohane Paulo wa pili mna mpya?
Ambayo mmerekodi lini? 2015, 18, lakini tuko 2020 na kumbukeni ninyi ni wainjilishaji, si ndio hivyo? Kwa hiyo muangalie. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Wangapi hawana kizuizi? Sitaki mnyoshe mikono, mnajielewa. Wangapi ni wachumba sugu? Jiangalie. Ili mmwimbie Bwana katika roho, lazima muwe katika, mnajua nyinyi wenyewe. Mje mkomunike hapa, mpate nguvu za kuimba. Mpokee Bwana hapa, msikwepe hapa, msikwepe kuviongea altare ya Bwana. Sawa jamani, tunaongelea uvivu wa wanaume kusali jumuiya ndogo ndogo. Naonekana Tagaste hawapo, sio? Wapo hawapo? Miaka ngapi? 10. Sasa ukiuliza huyu ambaye asali jumuiya ndogo ndogo Jumamosi na ni mara moja kwa wiki anafanya nini? Utashangaa sana analala usingizi. Nani amemwezesha usingizi huo? Anajua liko huko. Angalia mlivyowasha, simewasha hizo feni hizo, sio? Maana yake kuna joto, sio? Penye joto pana uhai, eh? Au kwenye mochwari kukoje? Tunajifunza jamani kukaa kwenye mochwari, eh? Ndio maana tunahitaji kaubaridi baridi. Tunajifunza kukaa kwenye mochwari na tunajifunza kufa katika usingizi huo. Sawa jamani? Kwa hiyo wewe kama utumii muda wako vizuri na uishi vizuri wakati ukiwa na afya, utatafuta hayo baadaye wakati unaumwa. Hakuna ambaye hata kufa. Na ndio maana tunasema tumtumikie Bwana wetu tungali hai. Wanaume wavivu wajiangalie vizuri, wajitathmini leo kwa miaka 10 hii tunaenda sasa, tunaanza miaka mingine 10, tunafanya nini? Muangalie wanaume ninyi. Sasa mimi naswali tu parokiani, naenda tu parokiani mimi, huko kwingine kwa shauri yao wenyewe. Mnahitaji mchango, ninao huo hapo, peleka. Na mnaleta siasa hata kwenye kusali, mke wangu kaniwakilishe. Hiyo sio chama cha siasa jamani, ni Ukristo. Kwa hiyo tunahitaji kusali. Hata kwenda kazini, mnapoenda kazini hapo mnaendesha gari yenu hiyo, kumbukeni mnaendesha ni Mungu anawalinda humo barabarani. Ubize tulio nao huo ni Mungu anatuepusha na mengi. Na tunapomshukuru leo, tathmini vizuri shukrani yetu tunayopeleka kwa Mungu, tutathmini maisha yetu. Lakini sio kwa ajili ya kupoteza muda huu kwamba unakuwa barabarani, kwenye jumuiya mimi siendi, naenda. Nimechoka wiki nzima nilikuwa kazini, saa hizi nalala. Wengine nalala moja kwa moja ujue. Na wengine wanapoamshwa na wake zao wanasema ukirudi tena utapiga ngumi. Haya, anaenda kwenye jumuiya anarudi anakuta umekauka, maana yake nini sasa? Kwa hiyo tuangalie hayo, tuangalie umuhimu wa sala. Kama nilivyosema, kulinda imani yetu si kukaa tu, kusali. Ni kusali jamani, kuangalia jumuiya zetu ni muhimu sana. Jumuiya ndogo ndogo hizi ni muhimu na ni uponyaji vile vile. Jumuiya ndogo ndogo, familia zetu ni muhimu sana. Na kwa sasa tuangalie yote haya, tutakuja kuhojiwa hata mbele tunapoenda. Na ndio maana watoto wetu wanapoenda shuleni, tunawapeleka watoto wetu wanatoka kwenye chemichemi nzuri, sio kwenye uchafu, ili wakasome vizuri. Na sisi tunafuatilia. Na ndio maana tunaongelea kulinda mtoto. Kwa tuangalie hivyo wanaume, Mjiangalie hilo. Wanawake mnasali? Nyie ndio mnasali kwenye jumuiya? Au kuna wavivu vile vile ambao wamekosana kwenye vikoba wananuniana mpaka kanisani? Kwa sababu wamekosana huko, mmoja amemzika hela zake mwenzake, wananuniana yuko tu kwenye jumuiya, kwenye nani wako, mnaleta mambo ya kwenu, mnaleta mkanisani. Kwa nini? Kwa hiyo tuangalie hayo yote, tutathmini nyanja zote, kila mtu katika nafasi zake, na tulee watoto wetu katika maadili mema na waweze kuishi navyo wapasa kama watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.